Naam, sasa tumerejea mtazamaji, tunaomba radhi kwa rabsha rabsha zilizopita hapo, kwa hiyo utatuia radhi, lakini karibu. Kumbuka waitazama BARAGUMULIVE, tamati yetu ni pale saa 4 kamili za asubuhi. Langu jina naitwa Vida Roy, kwa pamoja nami na nilisema tukirejea saa 1 tutamkaribisha mgeni, na tayari tumewakaribisha wageni ndani ya studio, tutakuwa nao hapa. Lakini nikukumbushe tu kitu kimoja, barabara hizi zimetengenezwa. Tunaishukuru kwanza serikali imetengenezea barabara nzuri. Siku hizi mpaka maeneo ya mitaani huko barabara pia ni nzuri, vijijini huko barabara pia zimejengwa kuhakikisha kwamba tunaendelea katika masuala ya kiuchumi. Wanasema panapo barabara pia uchumi unakuwa. Na ukitaka kuiamini hili, angalia barabara hii tunaitumia Sinza, sijui wapi hapo. Zamani palikuwa kawaida, lakini siku hizi ukipangalia beautiful maduka, ma malls nini. Kwa hiyo ina maana hata uchumi wa eneo lile pia unakuwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini je, wewe unayetembea kwa miguu unafahamu haki na wajibu wako? Kwa sababu tunaona barabarani panatembea magari ama vyombo vya moto, vyote hivi baskeli, lakini pia kuna pikipiki, kuna baskeli, wakati mwingine pia wanyama wanapitaga japo sio sana katika barabara za mjini. Lakini pia kuna wanaotembea kwa miguu ama tunawaita wanaokwenda kwa miguu. Je, wewe unaokwenda kwa miguu unafahamu haki na wajibu wako? Kumekuwa na hali ya sintofahamu kati ya wanaotembea kwa miguu na wanaoendesha vyombo vya moto. Wakati mwingine unapata pale katika sehemu ya zebra ambapo tunasema pundamilia, sehemu ya pundamilia ambako tunapaswa kupita tunaokwenda kwa miguu, lakini wanaoendesha vyombo vya moto wanashindwa kusimama wanapofika pahala pale, na mwisho wa siku sisi tunashindwa kuvuka barabara. Lakini pia ziko taratibu mbalimbali, inawezekana sisi kama waenda kwa miguu hatuzifahamu, na sasa tunatakiwa kuzifahamu haki na wajibu wetu tunapotumia barabara zozote. Sasa tuko hapa na Mfaume Hassan, yeye ni mwenyekiti kutoka PESACO, atatueleza hii PESACO ni nini. Lakini pia tuko na Mr. Abel Swai, yeye ni meneja wa mradi huu, na leo mada yetu tumeiweka ni haki na wajibu wa mwenda wa miguu. Yule anayetembea kwa miguu barabarani afahamu haki na wajibu wake. Sasa tuko hapa na wataalamu, nami nawakaribisha. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
We sikufahamu kidogo, lakini mzee hapa tunajuana juana.
Mimi naitwa Mfaume Hassan.
Mfaume Hassan.
Yes.
We ni mwenyekiti kutoka
Yes, ni mwenyekiti kutoka PESACO.
PESACO.
Yes.
Tuanze na kufahamu PESACO ni nini?
PESACO ni shirika lisilo la kiserikali lililopata usajili chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002. Ni taasisi ya elimu ya utekelezaji wa sheria. Kazi yetu kuu ni kutoa elimu ya utekelezaji wa sheria na kuhimiza jamii inayohiarika kufuata sheria bila shuruti. Kama neno linavyojieleza, uwepo wetu unatokana na kwamba katika jamii ya sasa utekelezaji wa sheria au haya mambo yanayohusiana na usalama hayawezi kufanyika kiufanisi pasi na utayari na ushirikishwaji wa jamii. Kwa sababu sisi kiproduct, kama mimi ni muhitimu wa shahada ya usimamizi wa sheria. Ni shahada iliyokuwa imeanzishwa na aliyekuwa IGP Saidi Mwema. Aliamua kubadilisha mwenendo wa jeshi la polisi na usimamizi wa sheria kiujumla kwa Tanzania, kwamba tuende katika jamii ambayo itajikita katika elimu zaidi. Kwa hiyo tuna approach za kusimamia sheria, ikiwemo mojawapo ni ambayo inajikita zaidi katika elimu. Lakini tuna ya zamani ambayo tunaita ni old fashioned. Hii ilikuwa ni reactive intervention ambayo hii inajikita zaidi katika kushughulikia matatizo pale makosa yanapotendeka. Kwa hiyo baada ya sisi kutoka kama zao la shahada hii, tukaona tuungane na wazoefu kuja na taasisi ambayo itakuwa ikitoa elimu kwa jamii. Tunagusa maeneo mbalimbali ambapo kwa sasa tumetoa kipaumbele kwa usalama wa barabarani. Lakini tuna maeneo pia kama sheria za mitandao kwa sababu ni maeneo ambayo ni sensitive. Lakini vile vile tuna maeneo kama masuala ya polisi jamii. Sasa tukianza na usalama wa barabarani, ni eneo la muhimu ambalo ili pawepo na usalama wa jamii, kwa sababu kama tunavyoona tafiti zinatuonyesha watu wengi wanapotea kwa sababu watu wengi wanakufa na majeraha yanatokea kwa sababu ya ajali za barabarani. Kwa hiyo tukaona sisi tuje na elimu ili kuifikia jamii. Lakini vile vile uwepo wa taasisi yetu tunaangalia pia kwenye katiba, kwa sababu katiba inatuhitaji tuwe na jukumu la pamoja katika kutoa elimu. Katika katiba ibara ya 27 na 28 inatoa wajibu kwa wananchi kuhakikisha usalama wao na usalama wa hazina ya nchi. Na hii katiba ipo very clear. Kwa mfano kama ibara ya 28 inataja kwamba watu wanatakiwa wahakikishe ulinzi Wao na ulinzi wa mali za umma. Sasa tukija hapa kwenye usalama barabarani, tunaona kwamba barabara ni sehemu ambapo tuna makundi kama ulivyotangulia kusema, tuna makundi sita ya watumia barabara. Haya makundi yote yana haki sawa, yana haki sawa katika kuitumia barabara, na ili barabara iwe sehemu salama, haya makundi panatakiwa pawe na uwiano katika matumizi ya barabara, kumaanisha kwamba kila mmoja ajue ni wapi anatakiwa na ni kipi anatakiwa akifanye wakati sahihi, ili kuhakikisha kwamba ajali hazitokei barabarani.
Okay. Na mtazamaji, tumepata kwa kina zaidi, lakini tunaendelea kuchimba ili kuweza kufahamu namna gani basi taasisi hii ya PESACO inaendelea kufanya kazi, lakini pia inamfikiaje mwananchi huko aliko, kwa sababu hapa tunaangalia haki na wajibu wa kwa mwenda kwa miguu, yule anayetembea kwa miguu. Hawa wako scattered, wako everywhere. Sasa mnawafikiaje ili kuweza kuwapa hii elimu? Sawa, leo hii tunaona mnatangaza kupitia chombo cha habari, kupitia Channel 10, lakini pia kuna watu wako huko interior ambao hawafahamu hata masuala ya television, au inawezekana pia hawana pia television, haziwafikii huko waliko. Taarifa hizi zinawafikiaje? Kwa sababu ni taarifa muhimu. Tunapopoteza mtu mmoja tu kwa ajili ya ajali ya barabarani, yule mtu mmoja ni nguvu kazi kubwa kwa taifa, lakini pia kwa jamii ambayo ametoka. Sasa tunawafikiaje hawa hasa huko interior? Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wajibu wetu mkubwa kama meneja mradi ni kuhakikisha kwamba maeneo hayo ambayo ni muhimu na yana uhitaji kwa jamii, kama ambavyo taasisi yetu inasema kwamba ni proactive law enforcement for safe community, maana yake tunaingia kwa jamii zaidi. Kwa hiyo sisi kupitia radio, TV, vipeperushi mbalimbali tunavigawa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na shule za msingi, sekondari, maeneo ya makazi kama vile vijiwe vya bodaboda, lakini mahali ambapo kwa mfano kituo cha mabasi na maeneo ambayo yana mkusanyiko wa watu kama maeneo ya masoko, tunapopata nafasi tunaingia pale ili kuhakikisha kwamba kila anayepita na njia, na hakika kwamba kunapokuwepo na kusanyiko dogo, basi kila mmoja anataka kujua kuviwa kwamba kuna kitu gani. Kwa hiyo pale ndio tunawapa elimu, lakini pia tuna mpango pia wa kuweka bonanza katika maeneo mbalimbali kwa wenzetu wa bodaboda au vijana wa bodaboda, ili kuhakikisha kwamba kabla hawajaanza kucheza mpira tunawapa elimu ya usalama barabarani ili waweze kujua namna ya matumizi sahihi, kama ambavyo umeweza kutambulisha awali kwamba katika mada yetu ya leo ni tunahusisha mtembea kwa miguu, na hakika kwamba sisi sote ni watembea kwa miguu, kwamba inawezekana ndugu mtangazaji umetoka nyumbani kwa kutumia chombo cha moto, lakini kabla ya kuingia kwenye chombo cha moto kuna hatua kadhaa ulitembea hadi ukafika mahali ambapo unaegesha chombo hiki. Kwa hiyo na hakika kwamba na wewe ni mtembea kwa miguu. Pilot ni mtembea kwa miguu, awe ni wa ndege, wa meli, awe wa treni, awe ni dereva wa gari, wote kwa pamoja ni watembea kwa miguu. Sasa budi kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 50 limeweza kufafanua maana ya makundi haya yote katika matumizi ya njia. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa leo mada inahusu mtembea kwa miguu, hakika mtembea kwa miguu anao wajibu mkubwa kabla ya matumizi kujipanga kwamba anataka kufanya nini au anataka kwenda wapi, uelekeo wake ni upi katika matumizi yake, anajipanga. Kama atakuwa anakwenda labda shuleni, kanisani na maeneo mengine, akumbuke kwamba sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 65 linazungumzia swala la mtembea kwa miguu wakati wa kukatisha kwenye alama za punda milia na maeneo mengine ambayo hayana alama. Cha msingi ni namna ya muonekano wake anapotembea pale barabarani, kwamba anatembea namna gani. Lazima atembee upande wa kulia mwa barabara ili aweze kuyaona magari yanayotoka mbele yake, ili kuepukana na hatari yoyote ambayo inaweza kujitokeza atakapokuwa kwenye matumizi. Lakini atakapokuwa sasa amefikia mahali ambapo anataka kubadilisha uelekeo kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, lazima aangalie usalama wake kwanza, asimame na aangalie mserereko mzima wa magari pale barabarani ukoje. Na wakati huo sasa akiwa amesimama, lazima atumie kanuni ile ya kuangalia kulia, Kushoto, alafu kulia tena. Kama ni salama avuke, lakini kama si salama asivuke mpaka ajiridhishe kwamba madereva wanaotumia vyombo vya moto wameonana uso kwa uso au magurudumu hayazunguki, ndipo atajiridhisha kwamba sasa nivuke. Lakini pia kama hiyo barabara ina leni mbili, maanake laini ya kwanza ambayo uko karibu nayo tayari umeona gari limesimama, magurudumu hayazunguki. Lakini unapovuka lazima ujiridhishe kwamba unakwenda ukiwa unachukua tahadhari kwamba inawezekana akachomoza dereva wa bodaboda akapita pale ukawa chanzo cha ajali za barabarani. Lakini tukiangalia vyanzo vya ajali za barabarani, kuna uzembe wa vyombo vya moto, kuna uzembe wa mtembea kwa miguu. Kwa hiyo kumbe kila kundi katika yale makundi sita, kila mmoja ana uzembe wake. Na ili usipatikane kuwa mzembe, ni vizuri ukaangalia usalama wako kwanza, lakini pia kuchukua tahadhari, kuwa na subira, kuwa na upole na unyenyekevu, kuondokana na mapuuza pale unapokuwa katika matumizi, kwa sababu kila mmoja kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kuna uwiano wa kisheria ambao unapelekea kila kundi liweze kuheshimu sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo kumbe wote kwa pamoja, kila mmoja akawa makini katika matumizi ya njia. Yawezekana kwamba huyu mtembea kwa miguu yuko kwenye kivuko chake, ni haki yake kuvuka. Lakini pia dereva anao wajibu wa kupunguza mwendo na kusimama na kutoa kipaumbele kwa huyu anayevuka barabara. Lakini yawezekana kuna dereva mwingine amekurupushwa huko, labda anafukuzwa, labda kuna kitendo amekifanya kabla ya kufika eneo lile. Kwa hiyo naye anajiokoa nafsi yake au maisha yake. Kwa hiyo anaweza kapita pale bila kusimama, bila kuwa na uangalifu. Kwa hiyo ili haya yote yasitokee, ni budi kila mmoja achukue tahadhari ya kutosha, na kwamba katika kuvuka kwake katika kivuko cha punda milia, uvuke kwa kukatisha na sio kwenda mshazari. Unapokwenda mshazari unambabatiza dereva au mtumiaji mwingine wa barabara kushindwa kuelewa kwamba uelekeo wako ni upi. Lakini unapoikatisha barabara moja kwa moja, manake hata dereva anaweza kukwepa akaenda tofauti na vile ambavyo pengine angekusababishia ajali. Lakini pia haki yako kama mtembea kwa miguu ni budi pia uvuke maeneo ambayo unaona kwamba ni salama, mita 50 mpaka 100 upande wa kulia na upande wa kushoto, unaona. Na ndio maana ya kwamba wataalamu walioweka alama hizi za punda milia wameweka eneo ambalo ni tambarare lenye uwazi wa kutosha, kwamba muonekano wako ambaye unataka kubadilisha njia uweze kuonekana. Lakini pia kutokuvuka nyuma ya gari au mbele ya gari. Unatakiwa utoke hatua kadhaa kutoka eneo lile la kituo cha basi, hatua kadhaa upande wa kulia au kushoto, ili uweze kuona eneo la barabara kwa uwazi wa kutosha. Ndipo utumie kanuni ya uvukaji kuangalia kulia, kushoto, alafu kulia tena. Kama ni salama ndio uvuke barabara. Usikurupuke, usitoke upande mmoja kwa kukimbia ukafikiri kwamba unaliwahi gari. Hatima yake ni mbaya. Nasema kwamba maamuzi yako barabarani ni hatima yetu, fikiri kwanza. Kwa hiyo pia usalama barabarani ni jukumu letu sote. Usalama barabarani unaanza na mimi, wewe na sisi sote. Kwa hivyo ni wajibu sasa na haki ya kila mtu kufuata sheria, taratibu na kanuni pale anapokuwa kwenye matumizi ya njia. Huyu mtembea kwa miguu pia wakati akiwa katika makusudio ya kubadilisha uelekeo, anapaswa kabisa kutulizana. Kama umetoka huko na haraka zako, una hema hema, umetoka sokoni unataka kuvuka barabara, tulia kwanza. Alafu uone hali ya barabara ikoje. Je, inaridhisha? Usilazimishe kuingia kwenye barabara na kulazimisha magari yasimame. Inawezekana umetokea kwa nyuma ya gari, dereva hakuoni. Pengine wanaotoka upande wa kushoto, dereva yuko upande wa kulia hakuoni. Kwa hiyo ni vizuri tufike kwenye kituo au kwenye kivuko hicho, usimame uweze kuonekana. Na hasa nyakati za usiku tuvae nguo ambazo zina mwanga, zenye kuwa angavu, zinaweza kuakisi mwanga aweze kukuona.
ili dereva aweze kukuona.
Wengine wanafikiri kwamba wanapoona taa za gari dereva anakuona. Wengine wanaendesha kwa mazoea. Na sehemu ambayo kuna giza giza inawezekana usionekane, kama ulivyovaa nguo yako hii usiku ukiivaa huwezi kuonekana. Kwa hiyo hatimaye unaweza kuwa chanzo cha ajali za barabarani na hatimaye ukawa unajilaumu. Lakini nasema kwamba uzembe wako ndio mauti yako, na ili haya yote yasitokee ni kila mmoja Kuwa na utii wa sheria bila shuruti, lakini pia kujizuia wakati wote unapokuwa kwenye matumizi ya njia, lakini pia unapoona makosa ya mwenzako. Ndio pale unasema madereva wawe na udereva kujihami, kwamba unapoona dereva mwenzako anafanya matendo ambayo yanapelekea kuhatarisha maisha au hatari yoyote, basi uweze kujizuia na uweze kuokoa au kuepusha lile ambalo lingeweza kutokea.
Mimi najua wewe nikikupa nafasi utatiririka saa 4 hii hapa naikuta. Sasa ngoja nikustopishe kidogo. Kuna vitu umevigusia hapa ambavyo tunaviona kwa wanaoenda kwa miguu ama sisi tunaoenda kwa miguu wakati mwingine tunavifanya kama makosa, lakini yawezekana pia tunafanya pasipo kujua kwamba hata sisi tuna wajibu wetu kwenye barabara. Mara nyingi sisi tunakwenda kwa miguu tunadhani mtu mwenye wajibu sana ni anaendesha chombo cha moto, yeye ndo ana wajibu. Na ndio maana tunapofika pia hata kwenye ile zebra cross tunadhani pale hata taa ikiwa imewaka ambayo inaruhusu magari, bado sisi kama waenda kwa miguu tunaruhusiwa kupita. Kwa mfano kwenye hizi zebra cross zingine zimekaa karibu na taa. Sasa unapata taa imewaka kijani inamruhusu dereva wa chombo cha moto kuweza kupita. Lakini sisi tunaoenda kwa miguu tunadhani kwamba pia hata sisi tunatakiwa kupita muda ule ule, tukiamini kwamba anayekuja na gari ama chombo chote cha moto atasimama kwa sababu ananiona mimi kama mwenda kwa miguu. Tunashindwa kujua pia kuna wakati taa itazima, labda ndio itaturuhusu sisi kama tunaenda kwa miguu tuweze kupita. Lakini elimu hii hatuhitaji sana kuwafundisha pia watu wazima sana, lakini pia tunahitaji pia kuwafundisha watoto wadogo, kwa sababu pia wanaenda mashuleni, wanapita huko wanakopita, na siku hizi sio kila mzazi anaweza kumlipia mtoto school bus. Kwa hiyo kuna wengine wanatembea tu kuweza kufika shuleni. Sasa ningependa kufahamu ni mpaka sasa hivi mmefikia shule ngapi za msingi na katika mikoa mingapi kwa hapa Tanzania, ama mnajipangaje kuweza kuwafikia wanafunzi katika mashule mbalimbali ili nao waweze kuipata hii elimu? Mtu mzima anaweza kutumia akili yake ya ziada zaidi kuliko mtoto mdogo. Sasa tuwaangazie hawa ili elimu hii ianze wakiwa wadogo, ili wakiwa watu wazima. Kweli tunaingia saa nyingine, amezungumza hapa meneja hapa Abel Swai kwamba unakuta mtu amesimama kwenye zebra cross alafu anakimbia kwa sababu ameona gari lile, analipigia mahesabu kwamba mpaka mimi nipite hapa litakuwa halijafika. Lakini wakati mwingine inawezekana pia na yule naye anakimbilia taa ile, na siku hizi bora hata siku hizi taa zinahesabu, zamani zilikuwa hazihesabu. Kwa hiyo alikuwa anakimbilia anawahi ile taa kwamba ikifika mpaka nikifika pale tayari nitakuwa nimeshafika mbili, nitapita. Sasa mpaka sasa mmefikia shule ngapi za msingi hapa nchini Tanzania, ama mikoa gani mmeifikia kuweza kuwepa elimu, lakini pia kama hamjafikia mna mpango gani kuweza kufikia? Mtajibu zote kwa pamoja, tuanze na brother pale.
Sasa mpaka kwa sasa kwa sisi tumefikia shule kama 6 na tumeanza na hapa Dar es Salaam kwa sababu usajili wote tumepata mwaka huu. Kwa hiyo tumeanza kufikia na tumefikia wanafunzi tayari zaidi ya 3,000. Tumefika shule baadhi ambazo zinakumbwa zaidi na matukio haya ya usalama barabarani kama Kimara Baruti, tumefika Msewe, tumefika hapa Karume na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo tuliliona swala la kwamba jamii, watoto wadogo ndio baadaye, yani elimu inahitaji kuanza kwa watoto wadogo, ndipo tukaona hapa sasa itabidi tuanze kutengeneza mfumo wa kuwafikia wanafunzi hasa wa primary, tuje sekondari, tufike vioni. Wakishafika mwishowe, ndio maana tunasema malengo yetu sisi ni kufikia jamii salama inayohiarika kufuata sheria bila shuruti. Ili kutengeneza hii jamii salama tunahitaji kufikia kuanza na makundi madogo. Lakini vile vile kwa sababu umezungumzia swala la kama hapo kwenye kuvuka na elimu, ningependa labda nimjuze msikilizaji kwamba kuna maeneo salama ya kuvuka kama mwenda kwa miguu. Na kama alivyotangulia kusema manager kwamba tunasema kwamba everyone is naturally a pedestrian. Mtu yoyote hata kama ana magari 10, 20, yeye asili yake ni mtembea kwa miguu. Kwa hiyo hizi elimu zinapaswa kumfikia mpaka yeye. Sasa tukiangalia ni maeneo gani salama ya mtu kuvuka, tuna maeneo kama matano ambayo ni maeneo salama mtu anaweza akavuka barabara. Eneo la kwanza ni sehemu ambapo askari yupo. Kama sehemu yupo askari, askari ni ishara, ni mamlaka. Akiwa barabarani askari ni mamlaka. Kwa hiyo atakapokuwepo barabarani, kama utaona yule ni askari na anapitisha magari, huruhusiwi kuvuka. Utasubiria mpaka atakaposimamisha, akiwaona atawaacha, mtafanyaje? Mtapita. Kwa eneo la kwanza kabisa ni uwepo. Ukishaona uwepo wa askari au mtu mwenye mamlaka ambao amesimama barabarani anayeongoza magari, tunatakiwa kutakiwa kusimama na kusubiria ishara zake kuturuhusu kupita. Lakini eneo la pili ni kama ulivyosema, ni maeneo ya zebra crossing au tunasema vivuko vya waenda kwa miguu. Haya maeneo ndio ni mojawapo, sasa tunasema mojawapo ya haki Ya mtembea kwa miguu. Haya maeneo ni ya kwake, anatakiwa kuvuka. Lakini sasa kuvuka ndo tunasema hutakiwi tu ukavuka muda wote, ni lazima uangalie watumiaji wengine wa barabara, ni lazima umwangalie dereva. Sasa kama sehemu hiyo karibu na taa, maana yake unatakiwa uanze kucalculate kwamba uangalie, kama unavyosema unatakiwa uangalie kulia, kushoto, kulia tena, kisha ndo uvuke. Sasa ukisema ung'ang'anie kwa sababu hili eneo ni la kwangu, nikigongwa nitatakiwa nilipwe, hapo ndipo tunaposababisha ajali. Na kama tafiti zinavyosema, asilimia zaidi ya 80 ya ajali zinatokana na uzembe wa binadamu. Ndio maana tunakazia zaidi kwenye elimu, kwa sababu elimu ndio nguzo pekee. Tuna nguzo tatu za kwenye usalama barabarani. Tuna engineering, kwamba hizi ni barabara, hata na zenyewe zinasababisha ajali. Lakini vile vile tuna education, hapa elimu. Ndio maana sisi yanakaa mpaka mashirika, lakini na vyombo kama jeshi la polisi lina kitengo kabisa cha kutoa elimu. Lakini tuna enforcement ambapo pia ni jeshi la polisi. Labda sasa niendelee eneo la tatu. Eneo la tatu la mtu ambapo anatakiwa kuvuka ni eneo salama, ni eneo la taa. Taa ina ishara, itakapomwonyesha mtu ambaye anatembea wa kijani, maana yake atakuwa ameruhusiwa, na akiwa mwekundu maana yake haruhusiwi kuvuka. Hasa huwa mara nyingi sana tunakosea. Kama mimi nakaa karibu na pale Ubungo, Kijazi Interchange, ni mara nyingi sana tunakosea waenda kwa miguu, lakini vile vile na bodaboda, ndo makundi ambayo yanaongeza uzembe katika kufikia katika kuvuka. Lakini vile vile tuna sehemu nyingine ambayo ni salama, ni sehemu ya madaraja ya kuvuka. Madaraja ya kuvuka kwa hao waenda kwa miguu. Kwa mfano sehemu kama pale Buguruni. Ndio maana wakaamua kuweka machuma, kwa sababu watu tuna utaratibu. Ndio maana hii elimu ni utaratibu wa watu. Unakuta limewekwa daraja, mtu anatakiwa avuke juu, na ile sehemu pale ni makutano, lakini watu bado walikuwa wanapita chini. Kwa hiyo daraja halikusaidia, ajali nyingi zilikuwa zinatokea. Serikali ikaona la, hapa itabidi tuweke machuma. Kwa hiyo ukiona daraja kama lile, mwenda kwa miguu anatakiwa kujua kwamba hili ndio eneo langu ambalo ninapaswa kuvuka. Lakini eneo lingine ni eneo lolote ambalo litakuwa ni salama, kwa sababu tunakubali kwamba kuna barabara za vijijini, kuna barabara ambazo hakuna hizo ishara. Hakuna askari, hakuna taa, hakuna daraja. Mtu anapaswa hapa ndo atumie sasa uwezo wake binafsi kuangalia, angalia kulia, angalia kushoto, kisha kama ni salama vuka. Na ukivuka ndo kama ulivyotangulia kusema, mtu anatakiwa avuke kwa utaratibu, asikimbie. Kwa sababu akikimbia ndo hapo utataka kukimbia, dereva atakuwa anakuja. Dereva anapiga calculation kwamba huyu kwa alivyokimbia mpaka nifike pale atakuwa ameshavuka. Na wewe umepiga calculation kwamba dereva alivyotoka kule mpaka afike hapa, mimi nitakuwa nimeshavuka. Bahati mbaya ukajikwaa, yeye speed yake hakupunguza. Nini kinatokea? Kinatokea ajali. Kwa hiyo elimu na elimu ya kutembea kwa namna ya kutembea kwa miguu barabarani ni wote tunapaswa kuijua.
Okay, asante sana. Mnapotembea pia kuanzia shule za msingi na sekondari, kuna kitu ambacho nimekiona sana kwa watu wanaoenda kwa miguu. Kwa mfano vijana siku hizi tunajua masuala ya vitozi na nini, mtu amevalia earphones, anatembea akiwa amevalia earphones, anasikiza muziki. Huyu hasikii kelele ya mtu yoyote barabarani isipokuwa anachokisikiliza kwenye ile labda ni simu ama kifaa chochote. Sasa ikatokea kwamba amevuka eneo ambalo si salama. Kwa bahati mbaya, inawezekana yule ambaye ana chombo cha moto anampigia honi labda ili akimbie au ili asimame, kitu kama hicho, lakini yule hasikii kwa sababu ameconcentrate sana na kitu kile ambacho anachokisikiliza. At the same time waga haangalii pembeni, yani kama ni straight anaangalia zake tu huku mbele, au kama ni ameshika hivi simu, maana sisi hata simu hapa tunafanya, tunatembea, tuna chati, tunatembea tukiangalia video mbalimbali. Kuna makosa ambayo tunayafanya sisi kama watembea kwa miguu ambayo wakati mwingine yanaweza kusababisha pia ajali. Mnatumiaje nafasi hii kuwaelimisha kwamba pia unapokuwa kwenye barabara, akili yako, masikio yako, macho yako, tazama vyombo vinavyokwenda ili visije vikakuletea ajali wewe, lakini pia wewe ukawa msababishi wa ajali. Karibu bosi hapa.
Ni kweli ndugu mtangazaji, hayo yanatokea hasa wanaofanya mazoezi alfajiri wanafanya hivyo, wengine wanabeba redio ndogo wanapiga mziki wanafanya vile. Lakini niseme kwamba elimu hii tumeendelea kuitoa katika viwanja vya michezo ili kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wanaofanya mazoezi kando kando ya barabara wanaacha. Hata nafikiri hivi karibuni tumeona kwenye vyombo vya habari kwenye madaraja haya watu wanaenda kufanya michezo kule wakidai kwamba kule ndio salama, lakini sio salama. Lakini cha msingi niseme kwamba matukio haya yanapojitokeza, kuna sheria ya mazingira, circumstantial evidence, ambayo ni ya kuungaunga.
Tunampata nani mkosaji, kwamba mazingira yalikuwaje, nani alihusika katika tukio hili. Kwa hiyo tunapompata, ndio maana hata vyanzo vya ajali wanasema kwamba kuna uzembe wa mtembea kwa miguu. Kwa hiyo na uzembe wa mtembea kwa miguu, tutakapoona kwamba mazingira yale, baada ya kuunganisha ushahidi huu, tukagundua kwamba ilikuwa mkosaji, maana yake yeye ndio atawajibika. Kama amefariki tena ndio hivyo, ndugu zake, familia yake hawatafanikiwa chochote, hawatapata fidia aina yote. Lakini niwaambie Watanzania kwa ujumla, tuache mazoea, tuache mapuuza katika matumizi ya njia, tukijiona kwamba sisi ni sawasawa na magari. Hii ni bodi tu, yani mwili wetu ni bodi tu, hamna kitu. Tusishindane na bodi za magari. Kwa hiyo cha msingi ni utii wa sheria, na askari wamekuwa wakifuatilia hata maeneo ya Manzese, kivuko cha Manzese. Alfajiri ukipita hapa unakuta watu wanacheza ngumi kule juu. Hawa sio sahihi. Lakini wako wasimamizi wa sheria kwa maana ya serikali za mitaa, kata, lakini waheshimiwa madiwani walioko katika maeneo yale, ziko sheria ambazo zinawataka wasimamie usalama katika maeneo yao, ni pamoja na kuona usalama wa raia na mali zao. Lakini pale wanapoona kwamba jambo hili limekuwa si la kawaida, washirikishe jeshi la polisi ambao wana dhamana ili kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa kabla ya hatari haijatokea.
Okay. Kuna wanaovuka pia kwenye barabara, aidha iwe kwa kutumia kivuko cha zebra na chochote kile, lakini wanatumia barabara na ni wanaokwenda kwa miguu, lakini wakati mwingine wanakuwa na mtoto ama watoto. Hawa ambao wanakuwa na watoto wanatakiwa kuvukaje, ama mahali papi ni salama sana zaidi kwao kuvuka? Kwa sababu pia utapata mtu anavuka katikati ya barabara afu anakimbia na mtoto huku amemshika, anamburuta, yani kwamba anamkimbiza, anakimbia na yeye, inabidi huyu mtoto naye akimbie kulingana na spidi ya mzazi. Na wakati mwingine anakuwa hata mtoto zaidi ya mmoja. Hawa tunawapa elimu gani hasa katika uvukaji wa barabara? Kwa sababu pia huyu anaweza akasababisha ajali. Let's say wakati anakimbia, bahati mbaya mtoto akaponyoka mkono, inabidi naanze kurudi kumchukua huyu. Kwa hiyo kuna uwezekano pia ajali pale ikatokea. Karibu.
Asante. Unapovuka na mtoto, kwanza tukianza kuzungumzia kutembea tu na mtoto barabarani, mtu sheria, kanuni zinamhitaji anaotembea na mtoto barabarani, kwanza yeye awe katikati baina ya barabara na mtoto. Kwa hiyo kwa maana kwamba mshike upande wa kulia, awepo katikati. Kwanza tunatakiwa tu, kama tulivyotangulia kusema kwamba mtembea kwa miguu anatakiwa kutembea upande wa kulia wa barabara. Hii itamsaidia yeye kuona magari yanayokuja. Ukitembea upande wa kushoto, likija gari huko kwa spidi, hata kama limepoteza direction huwezi ukaliona. Na kwa bahati mbaya kama ulivyotangulia kusema, ukivaa earphone, umevaa earphone masikioni, inawezekana dereva labda amesha fail brake, anajaribu kukujuza kwamba kuna tatizo, kuna tatizo. Kama unasikiliza, maana yake hautokuwa na uwezo wa kuisikia ile sauti. Kwa hiyo hata ukiwa na mtoto vile vile unatakiwa kwanza, mtu anatakiwa atembee upande wa kulia wa barabara, akiwa yeye yupo katikati baina yake yeye awepo katikati baina ya mtoto na barabara. Lakini atakapofika katika kivuko cha waenda kwa miguu, anatakiwa kuvuka. Kanuni anatakiwa azifuate zile zile. Angalia kulia, angalia kushoto, angalia kulia tena, kama ni salama vuka. Na unavuka akiwa amenyooka. Lakini akiwa pale katika kinani, kama amemshika upande wa kulia, akifika katika sehemu ya kuvuka anatakiwa amshike mtoto upande wa kushoto. Kanuni zinahitaji. Kwa sababu unamzoea magari yanakuja huku. Ukimshika upande huu akichomoka bahati mbaya akaenda, maana yake huenda akafata gari ambalo lilikuwa linaenda. Kwa hiyo akifika katika kivuko cha waenda kwa miguu anatakiwa anamshika mtoto upande wa kushoto. Lakini sasa kuna kesi kama ulivyosema Ndio safe zaidi.
kwa sababu upande wa kushoto ndio safe zaidi.
Sababu hapo unamzuia wewe kila sehemu. Ukiwa unatembea upande wa kulia, wewe unakuwa karibu na barabara, mtoto unamweka mbali. Ndio maana unatakiwa umshike mkono na mkono wako wa kulia. Ukifika kwenye kivuko unatakiwa umshike na mkono wako wa kushoto, maana yake umweke mbali na magari yanayokuja. Kwa sababu sisi tuna uwezo wa kutafsiri mazingira. Inawezekana umetaka kuvuka tena bodaboda wana kidogo kuna changamoto. Inawezekana unataka kuvuka, amekuja mtu na spidi bila kuangalia. Maana yake kama umemshika upande wa kushoto unaweza kutafuta namna ya kumsaidia. Lakini kama yuko upande huu na yeye mwenyewe anaweza akachanganyikiwa alafu akafata kile chombo, kwa hiyo akapata ajali. Kwa hiyo mtu anapokuwa na mtoto barabarani ni kama hivyo, anatakiwa afuate kanuni za kumshika. Lakini sasa kuna kesi kama hizo watoto wanakuwa wengi. Wakiwa wengi tunafuata kanuni zile zile.
Kwanza, utulivu ni kitu cha muhimu kwa mtembea kwa miguu, na hasa kama mtu yuko na watoto, kwa sababu watoto wana tabia ya kucheza cheza. Kwa hiyo kama mtu atakuwa hayupo katika hali ya utulivu na hajawatuliza watoto, hajawacontrol, asije akavuka kabla hajawacontrol watoto. Wao wametulia. Kwa sababu wakipita wameshikana kwanza, wakiwa wengi wanatakiwa kushikana. Anashika mmoja huku, wanashikana kwa pamoja, wanavuka bila mmoja kuachia, hata mmoja kuachia. Kanuni zinahitaji. Kwa sababu akiachia mmoja mtoto huenda akaenda kivyake akasababisha ajali. Kwa hiyo ndo namna ambavyo mtu anatakiwa kuvuka na watoto awapo barabarani.
Na mtazamaji, tunaangazia kuhusiana na haki na wajibu wa mwenda kwa miguu, na tuko hapa na Mfaume Hassan, yeye ni mwenyekiti kutoka PESACO, lakini pia tuko na Abel Swai, yeye ni meneja wa mradi. Lakini hasa zaidi wanaangazia ni kwa namna gani wanaweza kuwapa elimu hasa wale wanaokwenda kwa miguu, lakini pia watumiaji wa vyombo mbalimbali vya moto ambavyo ndivyo vinapatikana katika barabara zetu. Sasa kuna wale watu wanafanyaga jogging asubuhi, tende tende tende, wako biza wanakimbia zao barabarani. Hao huwa wanakula asilimia kubwa ya barabara. Wanaweza kuwa wamekula barabara upande mmoja, yani mzima, ambao magari ndio labda yanakwenda, wakaacha hii ambayo magari yanarudi kwa sehemu ambazo labda barabara ni moja pia ambayo inakwenda. Sasa hawa wanaokuja na magari ni ngumu sana kufahamu kwamba hawa watu wako jogging, kwa sababu pia hawa watu nao wanapoenda, sisi hatuna taarifa ama mwendesha kwa chombo cha moto hana taarifa kwamba leo kutakuwa na jogging eneo fulani. Yeye anakuja zake tu na shughuli zake, kwa mfano kama shughuli zake kazini, yeye anakimbia, anawahi. Lakini hawa wanatembea kwa miguu wakifanya jogging barabarani na wanakula sehemu kubwa ya barabara. Hapa kanuni na sheria, taratibu zinatuambiaje? Karibu.
Naam, ni kweli ndugu mtangazaji, hawa wanaofanya jogging hawana tofauti sana na maandamano barabarani. Maandamano barabarani kwa mujibu wa sheria inawataka watu wawe na mistari mitatu ambayo itakuwa na safu tatu kwa urefu, ambapo sasa mbele ya maandamano hayo lazima kuwe na kiongozi ambaye amebeba bango la kitambaa cheupe umbali wa kutosha, lakini pia nyuma ya maandamano hayo bango la kitambaa chekundu umbali wa kutosha. Kama ni wakati wa usiku, watabeba taa chemli yenye mwanga mweupe mbele na nyuma mwanga wa rangi nyekundu. Kwa maana hiyo sasa itakuwa sawa sawa na brake lights za gari. Kwa hiyo watakuwa wanatoa taarifa kwa wenye vyombo vya moto ili watambue kwamba barabarani kuna maandamano ya watu au kuna matembezi ya watu yako barabarani. Kwa hiyo wakifanya hivyo watabaki salama. Lakini kama wataamua tu kufanya wanavyotaka, maana yake watahatarisha maisha yao, kwa sababu kuna hatari inayoonekana na isiyoonekana.
Kienyeji kifupi.
Kwa hiyo wengi wanaofanya matendo hayo, kama ni kundi kubwa, pia ni muhimu wakaomba usaidizi kwenye mamlaka inayohusika ili waweze kuongoza maandamano hayo au mchezo huo unaofanyika katika barabara ili wabaki salama.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, tunazungumzia haki na wajibu wa mwenda kwa miguu. Soon tu nitapokea simu yako kupitia 0735 300 304. Nawe kama una swali lolote ambalo ungependa kuuliza hapo na utapatiwa majibu, lakini tunaangalia haki na wajibu wa mwenda kwa miguu. Kwa hiyo utanipigia hapo kupitia 0735 300 304 ndio nambari ya kuweza kupiga simu. Hakikisha tu unapopiga simu umepunguza sauti ya televisheni yako mpaka chini ili tuweze kusikizana. Kuna swali hapa nimetumiwa nami nitalisoma kama lilivyoandikwa. Anasema kuna matuta yamewekwa barabara ya Morogoro. Barabara ya Morogoro, sema maana ya flyover ni kupunguza foleni, inakuwaje tena foleni? Je, kifanyike nini? Hili swali limeelekezwa kwako moja kwa moja.
Ya, asante. Najua kwamba maeneo ya pale Ubungo Maji wameweka arms zile tararara zile kwamba kupunguza kasi. Imeonekana kwamba eneo lile kutokana na ile kona ya kuingia kwenye kituo cha mwendo kasi, magari mengi yamekuwa yakivamia ule ukuta, ile fence iliyoko imekuwa inagongwa mara kwa mara. Lakini pia eneo lile kutokana na ile kona kuna watembea kwa miguu wanatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo hiyo ni dharura au ni alama ya kipaumbele ya kutoa tahadhari kwa dereva yoyote ambaye si mwenyeji wa barabara ile kwamba mbele kuna kivuko cha waenda kwa miguu. Kwa hiyo ni kutoa usaidizi kwa watembea kwa miguu ili wabaki salama. Lakini tumeona kwamba baadhi ya madereva wengi wanaendelea kulaumu, lakini alama hizo Au matuta yanayowekwa maeneo mbalimbali ni kwa ajili ya kuwa kizuizi, kutoa usaidizi ili kukinga au kupunguza mwendo wa gari ambao pengine umetoka huko hujui, lakini zile amsi zinakukumbusha kwamba kuna tatizo mbele au kuna jambo mbele, kama alama ya kipaumbele ambayo inakupa tahadhari kwamba chukua tahadhari kupunguza mwendo wako mbele, aidha kuna kivuko cha waenda kwa miguu au kuna taa zinazoongoza magari au kuna kona au kuna mlima au kuna maporomoko ya mawe.
Okay. Na mtazamaji kupitia 0735300304 nambari hiyo unaweza ukapiga simu. Tumsikilize mtazamaji wetu. Tafadhali punguza sauti ya televisheni mpaka chini kabisa, toa sauti alafu kisha tuweze kusikizana. Tumsikilize huyu hapa. Halo.
Habari yako?
Salama, habari ya asubuhi.
Ah, salama. Habari za studio hapo?
Nzuri kabisa. Tunazungumza na nani na uko wapi wewe?
Naitwa Paswanoti, niko Lindi Nyengedi.
Karibu sana mpasua noti. Kaa nipe mimi usisipasue basi.
Haya, asante sana. Sema mimi nikitaka nifahamu, maana naona mmezungumza tu wazima, wakubwa na watoto. Walemavu hao wako sehemu gani?
Okay.
Maanake walemavu naona hawajataja, na walemavu ni watu muhimu sana kwenye barabara, katika vituo vya kukatisha magari ni zebra.
Haya.
Ile mmeligusia kabisa, ili naona kazi iko pembeni, na hivi mimi naomba mnifafanulie.
Okay, shukrani sana kwa.
Alafu ile nilofuatilia, maanake katika zebra mtembea miguu ana sheria kubwa sana. Na kwanza apigiwi honi na hawezi kukimbia zebra. Lakini cha ajabu zebra inaonekana mtembea miguu inakuwa kama sio sehemu yake, maanake lazima apite anakimbia. Sheria hii maanake bado sijaijua.
Haya, shukrani sana, utapatiwa majibu punde.
Haya, asante sana.
Na shukrani sana. Asante sana. Sana ametukumbusha jambo la muhimu kweli, kuna kundi ambalo kweli hatukuwa tumeliongelea. 0735300308. Tapokea simu moja tu ya mwisho, tutapata namna ya kuweza kufafanua maswali ambayo umeweza kuyaleta moja kwa moja. Tafadhali unapopiga simu punguza sauti ya televisheni mpaka chini ili tuweze kusikilizana. 0735300308. Wakati tunasubiri mwingine aweze kupiga simu, tungeweza kupata ufafanuzi kuhusiana na hili. Je, kundi hili la watu ambao ni walemavu na wenyewe pia wanavuka barabara, sheria na taratibu, kanuni zinawaangaliaje na je wanavukia wapi? Tutaangalia hapo. Tuzungumze na huyu wa mwisho. Halo.
Halo, habari ya asubuhi Kitaloi.
Salama, habari ya kwako? Karibu sana.
Asante. Kuna barabara ambazo zina utata, kwa mfano kama barabara ya Uhuru huko mjini Dar es Salaam imetengenezewa siku hizi ya watembea kwa miguu, lakini kiutamaduni zamani ilikuwa inatumika zile corridor zile zilikuwa zipo kwenye maorofa zile, watu walikuwa wanatumia kama kukatisha. Sasa siku hizi zimeuziwa na wenye biashara, zile zimepangwa biashara kwenye makorido mle. Je, ni haki yao kuziozi kufanyia biashara au bado zingeendelea kutumika na watembea kwa miguu? Au kwa sababu watembea kwa miguu wametengenezewa zile njia, watembea kwa miguu hawana tena ruhusa kupita kwenye korido zile? Ndio swali langu.
Shukrani sana. Namuona hapa mzee Swai anacheka, au tutaanza na swali hilo.
Amin.
Karibu.
Asante. Labda nimjuze huyo ndugu yangu niseme kwamba tukiangalia sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 71 na 72 limempa mamlaka waziri mwenye dhamana, kwa maana ya waziri wa ujenzi au miundombinu, kwamba amteue mhandisi au injinia aweze kusanifu barabara na kuweka fenicha mbalimbali ikiwa ni pamoja na alama za barabarani, michoro, lakini maelekezo njia ya waenda kwa miguu, mwisho wa barabara na kadhalika, ikiwa ni pamoja na vituo vya mabasi. Lakini anapotokezea mtu mwingine akafanya ndivyo sivyo, maana yake wenye dhamana wanatakiwa wachukue hatua, kwa sababu kuna sheria ya barabara, Road Act, ambayo imeainisha kwamba ni maeneo yepi hayatakiwi kufanya biashara, ni maeneo yepi ambayo mtembea kwa miguu anatakiwa kutembea. Kwa hiyo hilo tuachie wenzetu Wizara ya Ujenzi au TANROADS ambao ndio wanatengeneza barabara, lakini kwenye manispaa na halmashauri kuna vitengo ambavyo vinahusika na usimamizi wa barabarani. Kwa hiyo hilo liko nje na sisi, lakini ninachojua ni kwamba wanaofanya biashara kwenye eneo la barabara ni makosa, ni wakosaji.
Sawa sawa. Kulingana na muda wetu tuangazie kuhusiana na walemavu waligusia pale kwamba hili kundi hatujaliangalia sana.
Na sisi tuliunganisha kwamba tuzungumze tu watembea kwa miguu, lakini kwa upande wa walemavu tukaacha kwa makusudi, kwa sababu ni eneo maalum au kundi maalum ambalo pia linapata Usaidizi kupitia kwa wengine ambao sio walemavu, kwamba na pengine tuangalie sasa hivi kuna alama tano ambazo ziko katika maeneo mbalimbali na zimeweza kuendelea kuwekwa katika maeneo mbalimbali ili kuwapa usaidizi walemavu waweze kutumia maeneo hayo. Lakini kwa sasa niseme kwamba ni kweli walemavu wapo na wana haki na wajibu wao kukaa katika maeneo yake, lakini kupata usaidizi kutoka kwa watu wengine, mimi na wewe tuweze kuwapa usaidizi katika kutumia barabara, ikiwa ni pamoja na kuvuka katika vivuko ambavyo tumewagundua kwamba wenzetu tuko nao, aidha tunasafiri nao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, tuwape usaidizi. Wanahitaji usaidizi wetu ili wao waweze kufika salama kule walikokusudia.
Na mtazamaji, tunafikia tamati na tulikuwa naye Mfaume Hassan, mwenyekiti wa PESACO, lakini pia Abel Swai, meneja wa mradi, na leo tumeangazia zaidi kuhusiana na haki na wajibu wa mwenda kwa miguu. Tunafikia tamati, upi ujumbe wenu kwa mwenda kwa miguu? Karibu sana bwana mwenyekiti.
Nashukuru. Mimi nataka kutoa tu rai kwa Watanzania kwamba sheria ya usalama barabarani iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, kifungu namba 64A kabla haijafanyiwa marekebisho 2019, kwa sababu pia ilifanyiwa marekebisho, kinahitaji kila mmoja, tunasema ku exercise reasonable care akiwa barabarani, kila mmoja awe makini awapo barabarani. Alafu kama tunavyojua kwamba elimu ni muhimu, basi tuishike na elimu. Lakini pia nikigusia kwenye swala la walemavu kama alivyotangulia kusema manager hapa, ni swala muhimu na tutakuja kulizungumzia kwa sababu walemavu wana sheria yao ya mwaka 2010 iliyotungwa maalum, lakini vile vile wana sera na jamii tuna jukumu juu ya hawa watu kuwasaidia. Kwa hiyo yes.
Shukrani sana. Mtazamaji, tumefikia tamati ya mgeni wetu wa kwanza. Tunakwenda katika kupata taarifa ya habari. Tutarejea punde mara baada ya taarifa ya habari kwa ajili ya kukutana na wahariri. Endelea kuitazama BARAGUMULIVE kupitia Channel 10, kilicho bora kabisa. Jina langu naitwa Vida Roy, endelea kuwa nasi.